Shamsamehe, lakini sitaki tena kushirikiana naye. Umeelewa? Huyu amsamehe moja kwa moja. Mimi bwana nakubali bwana, tusameheane yaishe, lakini sitaki kutumia muda na huyu, na kama kwenye kundi yupo mimi nipeni hidayati, amtafutieni kundi jingine. Umeelewa eh? Lakini kuna ile afuun, alafu bwana nimemsamehe fi dunia wal akhira, na hapa msikitini aendelee kuadhini, aendelee kuswalisha, akija tutampa msaada kabisa, hamna tatizo. Mpaka wasema Sheikh Muhammad moyo wake laini kweli bwana, yule mtu kamvunjia heshima, lakini ndio kama na mtume ndio alikuwa hivi. Sasa tunachokitaka leo tujifunze kusamehe na kuachia mbali. Leo tujifunze kitu muhimu, atasamuhu, asuluhu khair, almusamaha alkarim. Nataka tujifunze kitu kinachoitwa kusamehe, na ukisamehe tupilia mbali. Hicho ndio tujifunze. Kusamehe kwanza kunahitaji kuwa na subira. Yale maneno ya kuambiana bwana, inna Allaha ma'as sabirina, kaka kuwa na subira. Haya maneno mepesi, nikikupa chake ukayaandike ubaoni, simple, inna Allaha ma'as sabiri. Tena utaongeza ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wala man sabara wa, utayaandika, lakini yachukue yaingize kwenye maisha, uone janga lake. Waweza ukakuta huyu anayesema hapa hawezi. Dawadhana ukifika sustuane inshallah. Subira ni ngumu, na ili umsamehe mtu kwanza uwe na subira. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, subira nini? Akasema kantakula mirara, yani mur bighairi taabusin. Subira ni kama vile kula kitu kichungu kama shubiri, alafu bila kukunja uso. Inawezekana? Unajua shubiri wewe? Shubiri dukhan, piga ile shubiri ni aloe vera eh? Au tuchukue mwarobaini na dawa zote chungu, unapiga kichi kichi kichi, halafu upo hivi, hiyo hamna. Ndio maana ya subira hiyo. Na kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekukosea sana katika maisha. Kuna watu wamekukosea mpaka ukaona hii ni nini. Kwanza wamekugredi. Unajua tunavyoishi watu wameshakasimiana, watu wamesha kugredi kwamba wewe umetoka kijijini kwenu, hukupaswa kuwa na cheo hicho ulichokuwa nacho, hukupaswa uwe imamu, hukupaswa uwe na gari kama hii, wala hukupaswa uwe na mke kama huyu, wala hukupaswa kupata heshima kama hii unaoipata, wala hukupaswa kuishi nyumba kama hii. Washakugredi wewe, umezaliwa maskini, utakuwa maskini, ufe maskini. Kumbe mahesabu ya Mungu kwako wewe ni mengine na mahesabu yao kwako ni mengine. Ile miwani walovaa kukutizama wewe tofauti na ile miwani alovaa Allah kukutizama wewe mja wake. Kwa sababu binadamu wanatizama udhaifu wako uko wapi, ujinga wako, hiyo bakora ya kukudonisha. Na wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anatizama udhaifu wako, unyonge wako, akupe heshima, akupe nguvu, kwa sababu inna Allah yuhibbu lahfan, Mungu wake wanyonge bwana, wale wanyonge ndio huwatukuza kabisa. Sasa watu wakikuona kwa ghafla, ala, kumbe wewe ndio imamu hapa, ala, kumbe wewe ndio unafanya kazi kule, ala, ndio unatembelea gari, ndio umeoa yule wewe au? Sasa hawa wananuna akikuona katika hali hii, ukiwasalimia wana haraka, sasa wale salamu, hasadi hizi muda wote wamefura, wamenuna, wanakuzungumzia mabaya, ugomvi, kwa sababu ya ile neema tu Allah alokupa. Sasa hawa wanakukosea hawa, na mara nyingine wakakuwekea sumu, mara nyingine wakakutafutia majambazi, mara nyingine wakakuzungumza vibaya kila sehemu.
Si mzinifu kila mtaa, mzinzi tu yule, mzinzi tu yule. Utashangaa ukiteleza wanavyoshangilia mtaani, unasema kuna kosa gani? Hawakupendi, wanakuchukia. Sasa hawa wote hawa hukumu yake itakiwa wasame. Mtu akupe maneno mabovu mabovu mabaya, unaona kitu rahisi, itakiwa msame. Sahaba mmoja nafikiri alikuwa ni Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma, alikuwa anatukana na mtu, anamtukana, kisha amemface yule, anasimama anaangalia pembeni, anakuja mbele yake anamtukana we, yule anageukia huko, anakuja kwa mbali. Kuna watu wanaudhi sana, anamtusi, mwisho akaona wacha niondoke. Anamtukana, anaona hajibu, mpaka akamgusa, oya, na kutukana hii mitusi yote ujue wewe. Akamgeukia akaambia, na hata mimi nakusamehe wewe, na hata mimi nakusamehe wewe, nimekusikia, ila wewe hujui matusi. Hayo matusi yako ni dharma tu, tenga muda uje nikufundishe matusi, angalau mtu akitukana aweza akafa kwa tusi moja, afu mtukane wewe, bado hujui kutukana. Ndio mmoja anasema mashekhe hawatukani, lakini wakitukana hakuna mtukanaji anaweza akawashinda, wanakuachia tu. Na ukimtukana mwenzio, si kwamba naye hana vya kukutukana, ni subra na takwa tu. Kwa hiyo jifunze alafu. Na kwa nini umsamehe mtu afu uachilie mbali? Kwanza, msamaha katika sheria una sharti. Huruhusiwi kumsamehe mtu mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kwake. Hiyo ndio sheria inavyotaka. Isiwe ikawa ndo askari mwanajeshi kakuchukulia mke wako, yashaisha, kumbe unaogopa. Au msamaha hauna ikhlas, una masali. Msamaha super unatakiwa alafu inda almaqdira, na uwezo wa kurevenge hata mara mbili ulichonifanyia. Huo ndo msamaha unaotakiwa. Bwana mdogo alichokifanya, mimi naweza nikamaliza one time ile, naweza kumfunga, naweza kumfanya chochote afurukuti, lakini namwachia. Ndio Mtume alichokifanya. Anaingia pale Maka pale, anaambia watu, madha tadhununa anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe nitafanya nini mlionifanyia. Wanababaika, ambia idhahabu antum tulaqa, nyote nishakusameheni. Na kuna makosa hayafai kusamehewa, mfano kuituhumu dini. Waman yartadid an dini, mtu akaacha dini na kaingia kwa khiari yake, apewe siku 3 atubu, asipotubu auawe, kwa sababu aliingia kwa khiari, hakuna kulazimishana. Makosa ya jinai ambayo mtu akisamehewa yatatuhumu, yatatukanisha dini. Na sisi lazima tusameheane, kwa sababu usipomsamehe mtu kuna hasara nyingi unapata. Hasara ya kwanza, lazima maisha yawe magumu. Tumeelewana eh? Inawezekana ni mtu anachapa kazi vizuri. Sasa kama anachapa kazi vizuri, uko naye kafanya kosa moja, ukimfukuza ukaleta mwingine hawezi kufanya kazi kama yule, utarudi nyuma. Na nikwambieni tu kitu, kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kushindwa kusamehe wamerudi nyuma hatua 10. Ilikuwa wapige hatua 10 mbele, lakini badala ya kushindwa kusamehe anapiga hatua 100 nyuma, wanazidi kurudi. Kuna baadhi ya watu wameshindwa kutoboa kwa sababu ya vifundo, kwamba anataka kwenda nje. Sasa bana, ili uende nje, barua nenda ukachukue kwa mjumbe. Kaenda kuchukua barua kwa mjumbe, kisha ukitoka hapa nenda serikali ya mtaa, kwenda kuchungulia ofisi ya serikali ya mtaa, kakutana na mtu mmoja, walitibuana. Ah, kumbe mjumbe wa serikali ya mtaa mwenyewe ndio yule. Ambia yeye ndio yule. Ah, yule mimi na yeye hatuelewani shekhe. Kwa nini? Kaya malize uchukue cha. Ah, bora nikose shekhe, bora nikose, sitaki hata salamu yake. Umeona hili? Umeona hili? Umeshindwa kupata pasipoti kwa sababu ya vinyongo endelevu. Kuna watu wamekosa mengi mazuri kwa sababu ya vinyongo. Fulani bwana tumekosana naye, hata ukimsalimia ndo haniitikii, Yule bwana ndio alivyo, akikasirika basi unakuta hapa msikitini zinakuja fursa, kumbe mzee yupo kwenye kitengo, zinapatikana fursa, anakuja kuteua fulani na fulani, bwana kuna kazi, msilale tu msikitini. Fulani, yule hawezekani bwana, ana kiburi, mimi kama mzee wake bwana, si anichukulie kama babake, ndio kanunia namna kama hii. Mtoto mdogo unamnunia mtu mzima, unarudi nyuma hatua 10, huwezi kuendelea, huwezi kupata fursa. Lazima mjifunze kusamehe. Kutokusamehe kuna hasara si hizo peke yake. Cha kwanza, maisha yanakuwa magumu. Cha pili, unaadhibika sababu ya kosa la mwingine. Othumani Maioko amekukwaza, umpendi. Imamu akimpisha kuswalisha upati faida hata katika sala, unaguna tu. Umeona, unashughulishwa. Wala dhalin, watu waitikia amin, lakini sio wewe ni mjeuri, umemkasirikia. Hata kuitikia ile amina unaona unamfaidisha, siitikii. Kwa sababu ya nini? Hey. Hata hivyo fi sabilillah, kundi ile ina ulama ndani yake. Kuna mtu mmoja pale sipatani na siendi, siendi, siendi. Kundi lile siendi, kundi lile siendi. Lakini pia hasara nyingine ya kutokusamehe ni hasara ya kiimani. Asiosamehe hasamehewi. Mwenyewe una pancha ngapi umemkosea Mungu? Pengine umekuja sabili la kumbembeleza Allah akusamehe. Sasa nakwambia wewe si usamehe wenzio, basi na mimi sina haja na wewe. Hakuna dhambi isiyosameheka, hakuna kosa lisilosameheka. Lakini pia kuna maradhi duniani watu hawajajua, naye ni maradhi mabaya na yanaua kwa haraka. Maradhi ya chuki, mabwana. Chuki ni maradhi makubwa sana, yanauma. Duniani kuna vita hizi tatu, na kila binadamu ukiona kuna vita, hizi vita zimeanzia hapa. Kwanza kuna vita ya kimawazo, pili kuna vita ya kimaneno, alafu kuna vita ya kimatendo. Yaani ukiona watu wameingia na mwilini, haikuanza hapo tu, ilianza kwanza vita ya kimawazo. Sawa eh? Chuki. Sawa eh? Chuki tu imemtawala mtu, imemjaa mtu, ndio unaona kidogo kashatupia kwenye mtandao maneno yale, mafumbo yale. Kuna vichuki ndani ya nafsi vimetawala. Ikitoka kwenye chuki inakuja kwenye maneno. Hivi vyote ni vita hivi. Ukimwona mtu kakuambia neno, haijaanzia pale shekhe, ilianza mpaka mtu ambia wewe bwana, nitakuja kukuonesha siku moja, sio kwamba kakurupuka tu. Hapa palishaugua halali. Na chuki ni maradhi yanayosababisha mpaka mtu amiliki uchawi, mpaka amtilie mwenzie sumu kwa sababu ya chuki tu. Na chuki ndio inazalisha hasad. Vita ya kimaneno si ndogo. Mtu anaweza akakuambia neno moja hapa msikitini ukanyagi tena, si ndio hivyo Sheikh Muhammad? Uji tena msikiti ule, wallahi si swali ni pale nifike. Zamani wakati tuko markazi ya Padawa kuna mtu mmoja kuna kitu kilitokea akasusa kazi ya dawa. Kuna kitu kilitokea sikisemi, lakini alisema maneno tulicheka sana. Ambia kama msimamo wenu ndio hivyo, na mimi nasema kuanzia leo midhakara yenu hii hapa, jamati zenu hizi hapa, hamnioni tena. Na mpaka kafariki hajakanyaga tena markazi. Kasusa. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa neno moja likakukondesha. Mimi nishamuona mama atafuta sumu anywe, neno moja tu kaambiwa na watoto wake mchawi. Neno moja tu unaweza likakushughulisha ukakonda hivi, neno tu kila ukivyo. Lakini kwa nini kasema vile, ana maana gani? Neno tu moja. Sasa hivi vita vyote hivi cha mtoto, vita kubwa ni vita ya kimawazo. Hii vita ya kimawazo ina makundi matatu. Cha kwanza, kujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Cha pili, kuwawazia watu vibaya. Cha tatu, kuwazia wewe vibaya. Na hii vita itasababisha watakatifu wengi, wacha Mungu wengi wataenda motoni kwa sababu Wamevaa makanzu, wamevaa majoho, na watu wote hata kidunia huwa wanahukumu hii vita ya kinje, wanahukumu vita ya maneno na matendo. Mtu anaajibishwa kwa sababu kamtukana rais, mtu anaajibisha kwa sababu kamtukana mwenzie, mtu anaajibisha kwa sababu kampiga fulani. Lakini hii mtu anaonekana mwema, lakini hapa kumejaa chuki zinatembea hapa. Tumeelewa vizuri? Anaonekana msafi, lakini hapa pameoza. Sasa maradhi ya chuki ni maradhi makubwa sana, yanaua. Sasa ukiwa na chuki muda mrefu, wanasema maradhi ya stroke hayako mbali na wewe, moyo unaupa kazi kubwa. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, pia zile kinga za mwili unazidhoofisha mwenyewe. Kwa sababu ya chuki na hasira umetengeneza pressure. Kwa sababu ya chuki na hasira umepata sukari. Kwa sababu ya chuki na hasira unauguza madonda ya tumbo, umebadilika kabisa. Hii ni hasara ya kutokusamehe. Kwa hiyo kinachotakiwa ujifunze kusamehe na kupuuza. Wacha nikupe kisa kimoja. Kuna kijana mmoja kaoa mkewe, wakazaa watoto wawili, akapanga vyumba viwili. Ana babake na mamake kijijini. Mamake kafa, babake kabakia mjane, babake mtu mzima. Akaona yule baba asipate tabu, nije niishi naye hapa Dar es Salaam, lakini nina vyumba viwili. Akasema hiki chumba kimoja tutamwachia akae. Baba anaumwa maradhi ya kiutu uzima, mara presha, mara ngiri. Siku moja bwana mkubwa anamwambia baba, twende Ijumaa. Akamwambia, mwanangu, leo sukari na presha siko sawa, wewe nenda inshallah. Akabeba vile vitoto vyake viwili, kaenda Ijumaa kuswali. Kitoto kimoja cha mkononi, chengine kakishika hivi. Kile cha kubeba hapa kikaanza kulia msikitini kabla ya hutuba. Yule bwana akasema, hapa nitaharibu ibada, itabidi huyu mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu kaka yake. Akarudi nyumbani. Alitarajiwa atarudi saa 8 baada ya sala, hiyo hutuba za kibongo tena, mpaka saa 8. Akarudi saa 5 kabla ya sala. Aliporudi nyumbani kwake, kuingia chumbani kwake ugomvi, kamkuta yule babake mwenye presha yuko juu ya kifua cha mkewe mpenzi. Baba alonizaa, mbona maajabu haya? Mzee vipi? Ambie mwanangu shetani. Huyu shetani saa nyingine anaonewa sana, eh? Alafu kile kitoto kidogo kinasema, baba, babu anafanya nini pale na mama? Akalia. Akamwambia mkanitie mjomba wako pale. Mjomba kaja. Ambia mjomba, hiki ninachokiona naota au? Ambia hii picha live kabisa. Unajua alichokifanya? Akasema basi leo waumini wakitoka msikitini waje wanizike. Alikuwa amebeba mbeleko ya mtoto, ambia hii ndio naenda kujinyonga nayo. Ingekuwa mtu mwingine tungemalizana, ningepuuza huyu mke nitaacha, lakini huyu baba, wewe usiojua kusamehe, ushawahi kukosewa kama hivi? Na ungekuwa wewe ungefanyaje pale? Naua, unaua nini? Unaua nini? Mjomba akampa maneno ya hekima, akamwambia, ndugu yangu, mwenzio akikosa wewe usiwe mkosa zaidi. Ndio protocol. Wakati sisi tunaenda sabilillah, tulikuwa tunaambia ukimwona mwenzio kavunja usuli, wewe usiwe sababu ya kuvunja usuli zaidi. Umeshafahamu vizuri? Wewe mrudishe katika usuli, mambo yakae sawa sawa. Akamwambia Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilina, samehe tena ondosha kinyongo, kwa sababu kusamehe na kuachia mbali faida yake. Ukimsamehe mtu afu ukiachia mbali, ile kesi anaisimamia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe utakaopambane mwenyewe utafungwa. Wewe mwachie Mungu akuone kama atafika wapi. Tena muombee hidayah. Allah Ihdihi, muongoe, na kama si wa kuongoka muoneshe dhulma alionifanyia, muoneshe dhulma alionifanyia. Kuna kisa kabla sijakumalizia hichi, Imam Ghazali rahmatullahi alayhi, kuna kitabu kinaitwa Ihya Ulumuddin. Hichi kitabu cha Imam Ghazali, Wamasri wanasema shekhe ambaye hajasoma kitabu hichi tunamhesabia laisa min alhayy, sio katika watu waliokuwa hai. Ihya Ulumuddin ni kitabu muhimu sana. Imam Ghazali kitabu chake akakitunga, lakini alikuwepo shekhe mwingine akawa anamradi sana Imam Ghazali, anamtukana sana mpaka anamuondoshea thika kwa waumini, na kati yeye ni mwanachuoni mkubwa. Imam Ghazali aliombewa dua na mzazi wake, yuko na mdogo wake, yeye anaitwa Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad. Alhamdulillah. Dua aliombewa, aliombewa mmoja kati ya wao wawili. Manake babake Imam Ghazali alikuwa akipita sehemu ya msikiti, kama atamsikia mtu anatoa dawa basi analia, ambia Allah, nakuomba kwa hisani yako, alhamdulillah, hao watoto wangu wawili, mmoja umpe fasaha kama yule khatibu na mwingine awe faqihi mkubwa. Basi wale watoto walipata. Mdogo wake Imam Ghazali alikuwa akipanda kwenye mimbari akitoa khutba, sio kwamba watu wanalia, wanazimia na kufa maidha yake. Imam Ghazali yeye akawa ameingia kwenye elimu, kwenye fani, mwanachuoni wa sawa sawa. Sasa shekhe yule akawa amemradi, anaona kile kitabu si cha sawa sawa, mpaka siku hizo akapanga kwamba kile kitabu kikusanywe. Manake ana fasaha, watu wanamsikiliza, watu wanamfollow wengi sana. Kile kitabu kikusanywe, alafu watu wakishaswali Ijumaa kichomwe moto. Basi Imam Ghazali alimsamehe na akamwombea hidaya kwa Allah, akamwombea hidaya, na kama si wa kuongoka basi muoneshe haki iko wapi. Sasa yule bwana kwa sababu ni khatib, watu Alhamisi wakakusanya vitabu vikajazwa msikitini, baada ya hutuba vichomwe kitabu cha Imam Ghazali. Usiku yule bwana aliokusudia kuvichoma vitabu kesho, akamuota Mtume Muhammad, akamuota Mtume kaja na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wako msikitini, msikiti ule ule unaotaka kuchomwa vitabu. Mara mlangoni kaingia Imamu Ghazali ameshika kitabu chake analia, ambia ya Rasulullah, huyu bwana ni hasimu wangu, ni hasidi wangu siku nyingi, ananishambulia sana, ananiondoshea uaminifu watu niliowalea. Sasa ikiwa hichi kitabu changu hakiko sawa, kimekhilifu suna yako, niko tayari kutaraja na kuleta toba, lakini kama kitabu changu kiko sawa, ni ufahamu wake mbovu na husda zake, nipe haki yangu kutoka kwake. Ndio ujue Mungu halali, Allah halali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto ile wanasema, akafungua akakisoma, akasema ni kizuri. Akakichukua Abubakar naye akapewa akakisoma, akasema kitabu kizuri. Akachukua Umar al-Faruqi akakifungua akakisoma, akasema kitabu kizuri sana. Kisha Mtume akasema huyu bwana ni mzushi, apewe adhabu ya bakora 80 za mzushi, na hizi bakora nitazipiga mwenyewe. Akalala chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua bakora kama ile, akampiga ya kwanza, akampiga ya pili. Wanasema zilipofika khamsu aswati, kwa sababu zilikuwa kali sana, zilipofika bakora 5 akawa anataka kukata roho kwa ukali wake.
Tena Abubakar akamwombea, akamwambia, ya Rasulullah, msamehe huyu, inawezekana nia yake ni nzuri, lakini hajafikia bahari hizi, anaona huyu alikuwa na khilifu suna yako, msamehe. Akamwambia haya, amka. Yeye anaamka, ndo akaamka usingizini. Na lile jambo tumelijuaje? Ilikuwa abakie vile vile siri yake. Kaamka kweli, ana maumivu makali, hawezi hata kusimama, anahisi kama mgongo umekatika katika, maumivu makali, akawa analia. Na Ijumaa imemshinda, ikabidi watu wote waitwe na kutizama, mgongo wake umepasuka vibaya sana. Akaeleza ile simulizi yale yaliyotokea, na akamtaka radhi Imamu Ghazali, nimekukosea shekhe wangu bila ya haki, na wewe umekuwa mwenye subira. Wanasema baada ya pale Imam Ghazali akamwambia, mimi nilimwachia Mungu jambo hili na mimi nilishakusamehe, Allah naye akusamehe. Wanasema baada ya mwezi yule bwana akamuota tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliugua mwezi mzima, kisha Mtume akaja akawa anampaka mafuta kwenye ule mgongo, kuamka tena hamna maumivu hata kidogo, kapona. Basi akawa ndo msomeshaji mkubwa wa kitabu cha Imam Ghazali, kakoma tayari. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Kwa hiyo mtu akikutukana akikufanyia hivi, si kwamba Allah kaghafilika, Allah anaona. Tena mwenyewe asema wala tahsabanna, msidhani eti Allah ameghafilika, hajaghafilika. Na yeye ndio akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghith bid'awatan madhlum, kama wewe mjanja bwana, jiweke mbali na dua ya aliyodhulumika, kwa sababu dua kama ile kwangu haina pazia, ikishaombwa turfau ila alghamam, inakuja mpaka mbinguni, wayuftaha abwabu sama, inafunguliwa milango ya mbingu. Kisha Allah anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa utukufu wangu nitakunusuru japo baada ya muda. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa tusamehe. Kijana huyu akaambiwa, Mtume kaambiwa samehe watu, amrisha mema, waridh anil jahilina, puuza wajinga na mambo ya kijinga. Hili litaisha kwa kupuuzwa. Umeona maneno haya, litaisha kwa kupuuzwa. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ukisoma katika Hayatu Sahaba, siku miongoni mwa siku kuna bwana mmoja asema indaka wajhan ila hadha al-amir, anamwambia ndugu yake, we kaka, unafanya kazi kwenye ikulu ya Umar, niombee nikaonane na mkubwa niseme yangu. Akampigia kifua. Ilikuwa mshawiratihi, wale watu wanamshauri kahulan kana au shubana, vijana wazee. Akaambia bwana president, na ndugu yangu bwana ana lake moyoni, ana haja yake, anataka aje ikulu akuone. Bwana akapita mpaka ikulu. Alipofika ikulu, yule mwenyewe alompeleka kajuta. Unajua kuna watu hawajapigiwa washaanza kucheza, kaenda kumvunjia heshima president. Ambia ya Umar, kunta Umairan lana Umara. Ukisema Umairan kiumari kidogo, basi ulikuwa kiumari tu na mbele wala nyuma. Sasa hivi unajiona Umaran bongo la Umari, au sio? Unakula tu hapa eh? La tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli, ittaqillah. Mali zote unakula kwa familia yako, watu wanapata tabu, mimi nakuchana live au nakupaka paka mafuta, mimi usiogopi. Hata ndio hivyo kiongozi anaambiwa hivyo. Omar akakasirika, akataka kummaliza. Si unajua alikuwa hana maneno mengi. Yule bwana akaambia Umar, nisamehe mimi, inna Allaha yaqul khudh al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin inna hadha min al-jahilin. Allah anasema samehe watu, amrisha mema, puuza wajinga. Wallahi huyu ni katika wajinga. Anasema wakana waqafan inda kitabillah hina talaha. Umar alisimama pale pale kwenye kitabu cha Mungu kilivyosoma, hakuichupa aya, hakusema hakuna shekhe cha Mungu wala na mtume, wacha nimuoneshe. Akasema basi nishampuuza, mfungulieni aende.
Huu ni musamaha. E bwana, adhana bado tayari eh? Pateni adhana inshallah.